Katibu.
Kauli za mawaziri.
Kauli za mawaziri. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni namba 49 ibara ya kwanza, ya pili na ya tatu ya kanuni za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la mwaka 2016, naomba kutoa kauli ya serikali kuhusu mlipuko wa homa ya dengi nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, ugonjwa wa dengi sio ugonjwa mpya. Ugonjwa huu ulianza kutolewa taarifa hapa nchini tangu mwaka 2010 na kutolewa tena taarifa mwaka 2013, 2014, 2018 na mwaka huu 2019. Kidunia inakadiriwa watu milioni 390 huugua ugonjwa wa homa ya dengi kila mwaka, huku vifo vitokanavyo na ugonjwa huu kwa mwaka vikiwa 40,000 ikilinganishwa na ugonjwa wa malaria ambapo watu milioni 216 huugua ugonjwa huo kwa mwaka, huku vifo vikiwa 450,000. Kama ilivyo katika nchi nyingi duniani zinazoathirika na mlipuko wa ugonjwa huu, mara nyingi hutokea nyakati za mvua, hasa katika maeneo ya mijini ambayo kuna mazalia mengi ya mbu kutokana na kutuama kwa maji. Ugonjwa huu huenezwa na mbu aina ya Aedes ambaye ni mbu mweusi mwenye madoadoa meupe ya kung'aa na ambaye hupendelea kuuma hasa wakati wa asubuhi, mchana na jioni. Mheshimiwa Naibu Spika, dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa ya ghafla, kuumwa na kichwa hususan sehemu za macho, maumivu ya viungo na uchovu. Dalili hizi huanza kujitokeza kati ya siku 3 hadi siku 14 tangu mtu alipoambukizwa virusi vya homa ya dengi. Wakati mwingine dalili za ugonjwa huu zinaweza kufanana sana na dalili za ugonjwa wa malaria. Aidha, mara chache hutokea mgonjwa wa homa ya dengi anapata vipelepele vidogo, anavilia damu kwenye ngozi na wengine kutokwa na damu sehemu za fizi, mdomoni, puani, kwenye macho na pia kwenye njia ya haja kubwa au ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka huu 2019 ugonjwa huu umeanza kutolewa taarifa katika vituo vya kutolea huduma za afya hapa nchini kuanzia mwezi Januari, ambapo hadi tarehe 19 Juni 2019 jumla ya wagonjwa 4320 na vifo 4 vilivyotokana na homa ya dengi vimetolewa taarifa, huku mkoa wa Dar es Salaam ndio unaongoza kuwa na wagonjwa wengi. Ifuatayo ni idadi ya wagonjwa na vifo kwa mikoa. Dar es Salaam wagonjwa 4029 na vifo 3, Dodoma wagonjwa 3 na kifo 1, Tanga wagonjwa 207 na vifo 0, Pwani wagonjwa 57 na vifo 0, Morogoro wagonjwa 16 na vifo 0, Arusha wagonjwa 3 na vifo 0, Singida wagonjwa 2 na vifo 0 na Kagera wagonjwa 2 na vifo 0. Aidha, vifo vilivyotolewa taarifa ni kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kifo 1, Hindu Mandal kifo 1 na hospitali ya Regency vifo 2. Mheshimiwa Naibu Spika, toka kuripotiwa kwa mlipuko wa dengi, wizara imeendelea kuimarisha mikakati ya kudhibiti ugonjwa huu. Kwanza, kwa kuandaa mpango wa dharura wa miezi 6 wa kuanzia mwezi Mei hadi Oktoba 2019 wa kukabiliana na ugonjwa wa dengi. Katika mpango huu yafuatayo yanatekelezwa. Kwanza, kuangamiza mazalia ya mbu wapevu, adult mosquitoes, na viluilui nchini, ambapo serikali imeshanunua kiasi cha lita 60,000 za viuadudu biolarvicide kutoka kwenye kiwanda cha uzalishaji kilichopo Kibaha kwa ajili ya kuangamiza viluilui katika mazalia ya mbu. Kati ya lita hizi, lita 11,400 zimesambazwa kwenye halmashauri 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Lita 48,600 zinasambazwa kwenye halmashauri za mikoa ya Geita, lita 8,092, Kagera lita 12,308, Kigoma lita 7,616, Lindi lita 9,048 na Mtwara lita 11,536.
Pia lita zingine 36 zimeagizwa na serikali kutoka kiwandani ambapo zitasambazwa kwenye mikoa yenye milipuko wa ugonjwa huu ikiwemo Pwani, Morogoro, Tanga na Singida. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Afya imeagiza mashine kubwa 6 kwa ajili ya kupulizia mbu wa pevu aina ya fogging machines, na mashine hizi zinatarajiwa kufika nchini kabla ya mwisho wa Julai 2019. Dawa za kunyunyizia mbu aina ya Actellic lita 2000 kwa ajili ya kuua mbu wa pevu pia zimeagizwa ambazo zitasambazwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga. Pili, kuunda kikosi kazi cha wataalam cha kushughulikia udhibiti wa mbu wanaoeneza ugonjwa wa dengi na malaria nchini, na inategemewa kuwa kikosi kazi hiki kitaimarisha jitihada za udhibiti mbu ndani ya mikoa na halmashauri zote nchini, hususan zenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya dengi na malaria, yaani Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Morogoro, Lindi, Mtwara, Kigoma, Geita na Kagera. Tatu, kuimarisha uchunguzi na matibabu ya ugonjwa wa homa ya dengi ambapo bohari ya dawa MSD imeshanunua vipimo 30,000 vya kupima homa ya dengi, na awali wizara ilielekeza vituo vya umma vya kutolea huduma kutoa huduma ya vipimo vya dengi kwa utaratibu wa kawaida wa uchangiaji wa gharama za matibabu. Nne, kutengeneza na kusambaza mwongozo wa matibabu ya ugonjwa huu kwa ajili ya watoa huduma katika vituo vya kutolea huduma. Tano, kuimarisha ufuatiliaji wa magonjwa nchi nzima kwa kutumia mfumo uliopo wa ukusanyaji wa taarifa, ambapo tunaendelea kupata taarifa za kila siku juu ya mwenendo wa ugonjwa huu na magonjwa mengine. Sita, kutoa elimu kwa jamii kupitia vyombo vya habari pamoja na ujumbe kwa njia ya mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia hatua hizi, takwimu za hali ya maambukizi ya ugonjwa wa dengi zinaonyesha kuwa maambukizi mapya yameanza kupungua kutoka wagonjwa 2494 mwezi Mei 2019 hadi wagonjwa 813 kufikia tarehe 19 Juni 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo kumekuwa na changamoto mbalimbali katika kudhibiti mlipuko wa homa ya dengi nchini. Changamoto hizi ni pamoja na gharama za kupima ugonjwa wa homa ya dengi. Ingawa serikali kupitia bohari ya dawa imenunua vipimo moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji na hivyo kuviuza kwa bei nafuu ukilinganisha na gharama inayotozwa kutoka kwenye baadhi ya hospitali binafsi, bado wananchi wengi wanashindwa kumudu gharama za uchangiaji matibabu ya ugonjwa wa homa ya dengi. Pili, ushirikishwaji wa jamii. Jamii bado haijaweza kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa kampeni ya usafi wa mazingira ambayo ndiyo njia kuu ya kudhibiti mazalia ya mbu. Na tatu, watoa huduma za afya kutofuata kikamilifu miongozo ya matibabu ya ugonjwa wa homa ya dengi. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya imepitia miongozo na kanuni za kimataifa ambayo pia ipo katika sheria ya afya ya jamii namba 1 ya mwaka 2009 kuweza kupata mwongozo wa namna bora ya utoaji wa matibabu kwa mlipuko wa ugonjwa wa dengi ambao upo sasa nchini. Kupitia sheria hii vipo vipengele mbalimbali ambavyo vimeainisha jinsi gani matibabu ya magonjwa ya milipuko mikubwa kama homa ya dengi inapaswa kutolewa, na hii ikiwemo utoaji wa matibabu bure ili kurahisisha udhibiti wa magonjwa ya mlipuko yasisambae kwa haraka katika jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia sheria hii, serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inayowajali wananchi wake sasa imeamua kuwa vipimo kwa ajili ya homa ya dengi vitatolewa bure kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vya umma wakati wa mlipuko huu. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena. Kwa kuzingatia sheria hii, serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inayojali wananchi wake sasa imeamua kuwa vipimo kwa ajili ya homa ya dengi vitatolewa bure kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vya umma wakati huu wa mlipuko. Aidha, serikali itaboresha matibabu kwa wagonjwa Kwa kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa dawa za kutosha, na pia itaendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa afya sambamba na kuboresha mifumo ya ukusanyaji takwimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kuwa tunadhibiti ugonjwa huu nchini, ninaitaka mikoa na halmashauri zote nchini, hasa zenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya dengi na malaria, kusimamia kikamilifu kampeni za usafi wa mazingira na kuangamiza mbu kwa kunyunyizia dawa kwa ajili ya kuua mbu wapevu na kutokomeza mazalia ya mbu. Aidha, natoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na serikali katika kudhibiti ugonjwa huu kwa kuchukua hatua stahiki za kujikinga na ugonjwa huu na kuimarisha usafi wa mazingira na kuangamiza mazalia ya mbu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, kwa niaba yenu nyote nadhani tuishukuru serikali kwa kufanya kipimo hiki kuwa bure, kwa sababu maeneo mengi ingekuwa changamoto kwa watu wengi. Kwa hiyo tunawashukuru.